Mimi naitwa Ali Sultani Sefu, afisa vijana wilaya ya Magharibi A. Tuko Kitogani hapa kwa ajili ya ziara ya mafunzo ya ufugaji wa nyuki. Tuna vijana takribani wa wilaya tatu, ni vijana zaidi ya 25 ambao tumeandamana nao katika mafunzo haya. Lengo kuu ni kuwapa taaluma vijana wa wilaya zote hizi, na ni zoezi endelevu ambalo tunatarajia kuwafikia vijana wote wa Unguja na Pemba, yani kwa Zanzibar nzima, katika kupata mafunzo haya ya ufugaji. Na hii safari ya ziara ya kimasomo haikuanza hapa, tulianza tokea tarehe 11 ambapo tulianza na masuala ya ufugaji wa samaki. Pia tarehe 16 tulitembelea maeneo ya kilimo kama vile Kizimbani na Fumba Town kwenye yani permaculture. Kwa hiyo lengo kuu ni kuwawezesha vijana kitaaluma ili waweze kujisaidia hasa katika mazingira ya kawaida, na hii ni sehemu pia ya ajira kwa vijana, kwamba kuna tatizo hili la ajira ambalo kwa sasa serikali imekuja na mbinu mbalimbali na wadau wa vijana pia wa maendeleo pia wamekuja na taratibu mbalimbali namna gani vijana tuweze kuwasaidia. Moja wapo ni kuwapatia hizi stadi za maisha. Kwa hiyo lengo hili yani tutalifanikisha kama tutashirikiana, yani serikali na wadau wengine, ili kuweza kuwasaidia vijana kuamka hasa kiuchumi. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wanapopata nafasi kama hii basi kuitumia vizuri ili kuweza kupata hizi taaluma na kuweza kujiajiri wenyewe. Yani imefikia sasa tusisubiri ajira pengine za makampuni, serikali na maeneo mengine, lakini tunazo fursa pia za kujiajiri katika maeneo mbalimbali hasa kwenye sekta hii ya kilimo. Tutoke sasa vijana kwenye notion hizo za kuajiriwa na nini, lakini twende sasa tukajikite kwenye hiki kilimo ambacho kinatija. Nafikiri tunaweza tukakwamua matatizo haya ya kijamii hasa kwenye upande wa ajira.
Naitwa Abdu Barwani Abdallah, ni mfugaji wa nyuki, ni katibu msaidizi katibu katika jumuiya ya ufugaji nyuki Zanzibar. Katika harakati yetu ya ufugaji nyuki tuna changamoto ambazo zinakuwa ni shida kuzitatua kama wafugaji, kama watu binafsi. Moja ni kwamba uharibifu wa masuala ya misitu na nyuki unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari na watu mbalimbali tunashauri na kuiomba serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Maliasili na Wizara ya za Kazi, Ajira na Vijana, wote hawa washirikiane pamoja na Wizara ya Sheria kuweza kutengeneza sera ambayo itaweza kupelekea utungwaji wa sheria iliyokuwa rasmi na kuweza kulinda mazingira sambamba na ufugaji wa nyuki pamoja na mazao yake, kwani bila kuwa na sera hatuwezi kutengeneza sheria, na kama hatuna sheria maanake wananchi wanakuwa wako huru kufanya chochote, kwa sababu kitu kama hakijasemwa na sheria au hakijazuiwa na sheria inakuwa ni vigumu kumzuia katika mtu katika hali ya kawaida. Hivyo tunaiomba serikali kwa ujumla kupitia vyombo vyake vyote vinavyohusika viweze kukaa na kuona umuhimu na watushirikishe wafugaji wa nyuki katika kuiandaa hiyo sera na hatimaye kufikia sheria ili kuweza kupata sheria ambayo haitakuwa ni kandamizi kwa upande huu wala upande ule, lakini pia kutengeneza kitu ambacho kinatokana na wahusika wenyewe wafugaji nyuki pamoja na watumiaji wa mazao ya nyuki. Kwa upande wa uwekezaji au kujiwekeza katika masuala ya kiuchumi, ningependa sana kuhamasisha vijana wa wilaya ya Kusini na mkoa wa Kusini kwa ujumla kuunga mkono sera ya ufugaji nyuki au masuala ya ufugaji nyuki, kwa sababu nyuki wanaweza kumkomboa au kutukomboa katika wilaya yetu ya Kusini, hasa tukiangalia Kusini ni eneo zuri la ufugaji wa nyuki, linakubali na linaruhusu ufugaji wa nyuki. Bado mazingira ya Kusini bado yapo kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo kuna haja vijana kutumia fursa hii ya kuanza masuala ya ufugaji nyuki na kuyaendeleza kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba wanainua kipato na kusaidia uzalishaji katika taifa kwa ujumla.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.